Naitwa Teleza John Pimbi, ni mkulima tu wa kawaida na mimi vile vile ni mkulima. Tuliweza kujishughulisha tu na mambo mengine ya kilimo tu hivyo hivyo, tunalima, biashara yetu ni kilimo hivyo hivyo. Hatimaye maisha yangu tukaanza kuungana na wanawake wenzangu, tukaanzisha kikundi cha kucheza hisa. Tukaunda kikundi cha wanawake, tukaanza kucheza hisa cha kukopeshana. Hivyo mnacheza, mnakopeshana, mnarudishiana riba kidogo kidogo. Kwa kweli maisha nikaona yanaanza kupata uafadhali nilivyoanza kucheza kikundi cha hisa. Nilikuwa nacheza tu hisa, baadaye nilivyopata tena huu mradi, kumbe nikakutana na vitu vingine tena kwamba kuna ujasiriamali unaweza hata kujipatia kama vile kushona hivi mabangili hapa tumepata elimu. Sasa hivi familia yangu inazidi kuona tena kamwanga tofauti na ile maisha yaliyokuwa ya nyuma. Yaani kabla ya huu mradi wa EBARR haujaja, kwa kweli maisha yalikuwa magumu, maana hela yangu ni kutegemea kilimo tu, yalikuwa magumu. Sasa hivi naona yana uafadhali. Vitu ninavyotengeneza vinaniletea kidogo kidogo, hata familia yangu inaona matumaini niliyokuwa nayo nyuma ilikuwa sio mazuri, sasa hivi yamekuwa mazuri. Ina maana nikiendelea katika kazi hii nitajinufaisha zaidi. Kama nikimaliza maua yangu kwa siku hata matano, nalipo 500 500 ya papo kwa papo. Na maana napata hata sabuni watoto wangu, kalamu mtoto wangu hakosi. Kwanza nilikuwa sijui kwamba kucheza hisa, nilikuwa najua tu kucheza, sijui kwamba kumbe kuna ujasiriamali tena wa kujifunza kushona chochote. Nimeweza kujifunza kushona hata cherehani ile pale. Sasa hivi niko tu vizuri, mradi wa EBARR na ushukuru. Nimepata akili, kumbe nilikuwa najikita tu kwamba niwe na kilimo tu. Sasa hivi kumbe ujasiriamali sio kwamba nikaa hata kiwandani. Naweza hata kuchukua vitu naenda kuuza napata hela. Hata wenzangu na washauri kama kina mama ambao tunaendelea kucheza nao hisa, kuna vikundi mbalimbali na washauri, jamani, hata kama biashara usiendelee tu kwamba niuze tu pamba, njoo hata kiwandani uchukue mali hapa, tunakupa, unaenda kuuza mwenyewe, unaturudisha hela yetu. Na yeye mwanajamii atakuwa amenufaika. Muda wangu wa kuja hapa kazini, kwanza asubuhi nitaamka, nitafanya kazi zangu, tumeshapangiana muda wa kufika hapa kazini. Kama hivi masika tunaenda kupiga kazi saa 7 tunarudi kiwandani. Na maana nitakuwa nimeshaandaa mazingira pale nyumbani, watoto wamekula, wanafunzi nimeweka chakula na kuja kazini. Ila ikifika kiangazi tunaingia hapa saa 4 kama wamama.